Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini muda huu niko pande za Buza. Kuna kanisa linaitwa Calvary Pentecost Church Tanzania, ambako leo kibongobongo, leo ni tarehe 6 mwezi wa 8 2023, ambako kibongobongo leo ni siku ya Simba Day. Kama unavyoona watu leo wamejaa kweli kweli. Lakini habari ni kwamba kuna mwandishi wa habari ambako leo tarehe ya leo ameweza kutangaza uchumba katika kanisa hilo. Mchungaji wake anaitwa Abraham Rafael Shafuri ameweza kuzungumza kwamba vijana ni bora wakatangaza uchumba, mkiwa kwenye uchumba mazungumzo yenu mfanyie kanisani, so mnafanyia kwenye baa au sehemu zozote za kujificha. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza kwenye kanisa lake akiwaasa vijana hao waliweza kutangaza uchumba.
Tunatangaza hili miezi mingi kabla. Tunatangaza hivi miezi mingi ili tuwalinde, mazungumzo yenu yafanyikie kanisani. Ndio maana tunataka lifanyikie kanisani, mzungumzie kanisani. Siku hizi vijana walivyo na mautandawazi yao, wanakutania grocery, bar, wanakaa kwenye vijiwe hivyo. Hapo pembeni, ukitazama jicho pembeni kumeandikwa vyumba vipo. Wao wamekaa hapo wanazungumza na mihemko ya kiujana ya kutaka kuoana. Vijana wa makanisani mara nyingi badala ya kuzungumzia mambo yao kanisani, wanakutania maeneo yasiyofaa. Mimi nitumie fursa hii kuwakataza vijana. Swala la kuoana ni swala takatifu, ni swala zuri lenye utukufu wote. Lile swala linapaswa kuanzia kanisani, kuendelea kanisani na kuishia kanisani. Msikae huko mahali patazua maswali kwamba mchungaji, tunaona fulani na fulani wamekaa, wamepanda gari moja, wamepanda bajaji moja, wameenda mkesha mmoja. Mwingine miaka ile wakaenda mkesha, ilikuwa mkesha uishia asubuhi, mkesha ukaishia saa 8 usiku. Sasa wanatoka pale, huyu binti anasema mimi naenda kulala wapi? Kijana anamwambia twende kwangu, alafu nitalala chini, wewe ulale kwenye kitanda. Naenda mkesha, mliamini utaisha asubuhi, kaisha saa 7. Binti anasema mimi kwetu mbali, lakini pia niliaga sitakuja, sitafunguliwa nikienda. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tunapotangaza hatuwaruhusu kufanya mambo yasiyo na ushuhuda wa Kristo Yesu. Muulinde ushuhuda kuanzia leo mpaka pale nitakapoifungisha ndoa yenu.
Kwa upande wake kijana Super aliyetangaza uchumba siku ya Simba Day, ambaye kitaaluma ni mwandishi wa habari, ameshukuru watu wote waliojitokeza siku hiyo na akaomba kwamba utakapopata kadi ya mchango umsapoti kwa hali na mali, kwa sababu anatarajia kufunga ndoa muda sio mrefu.
Kwa jina naitwa Spirius Ernest, nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo njema ambayo tumeweza kufanya kutambulishana mimi na mwenzangu, kutambulishana rasmi kanisani, kwa maana ya kwamba sasa tunaelekea kwenye hatua ya maandalizi ya kufunga ndoa. Kwa hiyo tunashukuru kwa watu wote ambao wamejitokeza na kutuunga, kwa watu wote ambao wamejitokeza na kutuunga mkono, tunawashukuru sana. Lakini kile ambacho naweza kusema baada ya hatua hii sasa tunaenda tutawashirikisha jamii kwa kuwaomba michango mbalimbali. Yes. Kwa hiyo sasa baada ya hatua hii ninachoweza kusema ni kwamba wapo wanaosema tumewahi, wapo wanaosema tumechelewa. Lakini kile ambacho naweza kusema ni kwamba mambo haya hayana kuwahi wala kuchelewa. Ila kijana, unavyojisikia utayari ndani ya moyo wako, ni vyema ukafanya uamuzi sahihi ambao unajisikia kufanya bila kuangalia watu au mazingira. Kingine ambacho naweza nikawaasa vijana ni vyema wakajihalalisha rasmi na wenzao kuliko kuishi kwa kujificha ficha au kwa namna zingine, kwa sababu cha kwanza inakuwa inalinda heshima yao katika jamii, na bila kuoa au kujitangaza rasmi unakuwa uheshimiki, hauheshimiki kwa jamii, lakini pia hauheshimiki kwa taasisi kama kanisa. Lakini lingine, unakuwa hauheshimiki
Kwa upande wake Ana, ambaye ni binti aliyetangaza uchumba na kijana Super, amelishukuru kanisa, mchungaji pamoja na vijana kwa ujumla waliojitokeza siku ya leo, lakini zaidi amemshukuru kijana Superius kwa kuweza kumchagua.
kwa Mungu pia unakuwa hauheshimiki. Kwa hiyo ni vyema.
Kwa majina naitwa Anastasia Christian ambaye ni mchumba wa Sperius Ernest. Namshukuru Mungu kwa tukio la leo lililotokea hapa kanisani kutangaza uchumba na mwenzangu Sperius Ernest. Namshukuru Mungu. Pia nawashukuru vijana wenzangu kwa kunipa support. Namshukuru mchungaji wangu. Pia ameonyesha support kutoka tumeanza mpaka muda huu. Wasonge mbele, wasisikilize maneno ya watu unapotokea tukio kama hili. Wapige goti wamuombe Mungu, yaani wamsikilize Mungu, wasimsikilize mwanadamu yoyote. Mimi neno ambalo nitamwambia Sperius Ernest kwamba aendelee kumuomba Mungu, aendelee kumshika Mungu, atamsaidia, tutafika mbali. Ndoa yetu ni siku chache zinazokuja. Pia kuhusu kuingia kwenye kabila la Kihaya, hamna shida. Sababu.